Amen. Kwa jina maarufu ninaitwa tena kwa jina la Dada Esperance Basubi. Ninampenda Mungu sana na mimi ni mwinjilisi. Ni mwinjilisi na ni mishonari. Ninafanya kazi yangu, nilikuwa nafanya kazi yangu huko Kalemi kwa Wambote. Lakini wakati walianza kuleta mauaji, basi nilisimamisha. Amen, amena. Na ninaamini ya kwamba kuwa kwangu hapa Nairobi ni mpango wa Mungu. Amena. Okay. Bila kukawa tutaenda kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Yohana, Injili kama alivyoandika Yohana. Yohana sura yake ya pili, mstari wake wa kwanza hadi 4. Nitasoma kwa jina la Yesu. Yohana wa Injili sura yake ya pili, mstari wake wa kwanza hadi 4. Nasoma kwa jina la Yesu. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya. Naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini nawe? Samahani. Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Amena. Neno ambayo tutazungumzia jioni ya leo inasema saa ya Bwana. Nikisema saa, sisemi saa mkononi ama ya kukibambazi. Ninajua Kiswahili changu ni kia Kongo, basi Mungu atasaidia tu, Roho Mtakatifu atatuongoza tusikiane. Ninasema wakati ama muda ndio nitazungumza jioni ya leo. Na maandiko hapa yanatuambia habari za Yesu wakati alipokuwa duniani akifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo miaka yake 3 ambayo alikuwa akifanya injili. Ilikuwa siku moja ambayo kulikuwa harusi huko Kana. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba kukatoka mainvitation, wakatoa vikaratasi kualika watu katika harusi kama vile ilivyokuwa kawaida ya watu wote. Basi mama yake ya Yesu naye akapata hiyo kikaratasi cha kukuja kusherekea katika sherehe. Yesu naye akapata kile kikaratasi akakuja na wanafunzi wake. Basi sherehe ikaanza. Sherehe ikaanza, sherehe ikaanza. Na wakati sherehe ilikuwa ikianza kabisa ikikolea, neno la Mungu linatuonesha hapa ya kwamba divai ikaisha. Na unajua ya kwamba katika sherehe yote kama kuna kuwaka kitu ambacho kinaletaka movement, kinaletaka samani, kinaletaka kuchangamuka sana, ni inakuwaka ni ile divai ama pombe, kinywaji njoo kinaletaka ile kuchangamuka sana. Sasa hapa chakula ikuisha. Neno la Mungu linasema chakula ikuisha, hakuna kingine kitu, ni hiyo hiyo divai ikaisha. Sasa kwa hiyo sherehe watu wote wakaanza kuangaliana. Pale hakuna wa kucheza tena. Unaweza kuona mlevi iko na cheza cheza, mtu anaweza kuwa iko nacheza pale. Ukimsogelea mzuri utamsikia harufu alikunywa pombe. Yaani pombe inakuwa inaleta ingine kuchangamuka kwa mwili. Sasa wakati pombe naisha, hakuna gisi tena watu wachangamuke. Watu wanakuwa wanasubiria sasa walete ingine pombe. Sasa kila mtu alishamaliza pesa zake, kila mtu yuko pale muraha, nani ataenda kuuza pombe? Kila mtu anaanza kuangaliana. Na mkubwa kule anaanza kuangalia watu wote. Watu wote wanakuwa wanaangaliana. Sasa neno la Mungu linatuambia nini? Mama yake ya Yesu alikuwaka humo. Wakati mama yake ya Yesu yuko humo, yeye kama vile alimzaa Yesu, alimkomalisha Yesu, nyumbani alikuwa anaona mabitu ambavyo Yesu alikuwa anafanya. Kwa maana neno la Mungu linasema ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo Yesu alifanya ambavyo havikuandikwa katika Biblia. Na Biblia ingeandikwa yote kabisa, hata kukamata hatungekuwa tunaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Inamaanisha ya kwamba hiyo wakati kuna mambo mengi ambayo Yesu alikuwa akifanya kwa wakati wa utoto. Na mama wa Yesu ambaye alimkomalisha alikuwa anaona vitu ambavyo alikuwa anafanya. Ndio maana alimpatia ile courage, ilimpatia ile bidii ya kusema hata hivi pombe naisha, na huyu Yesu bisi niko naishi naye kule, niko naona mambo ambayo yuko nafaa. Hii iko petit problem, hii iko kitu kidogo sana, acha nimwendee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yake ya Yesu akainuka, akasimama na ujasiri wa kimama, Akasema mimi nitamwambia na atafanya tu. Akatoka akamfikia Yesu, akamwambia Yesu, divai imeishi. Alitoka na ujasiri wa mama, alijua ya kwamba Yesu atafanya tu, juu mimi niko mama yake. Na katika kitabu cha Torati Biblia inasema nini? Inasema ya kwamba uheshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziwe nyingi. Amena. Na Mariamu alijua vile na Yesu anajua vile. Ndio maana Mariamu alitoka na courage ya kutoka kwenda kumwambia Yesu. Sasa Yesu akakaa akaona, akasema hapana, huyu mama anataka kunikamata je? Ijapokuwa nimezalika katika tumbo lake, lakini mimi nimekuja na misio yangu hapa. Mimi sikukuja juu yeye aanze kunikomandea sana nataka mimi nifanye vya nataka. Mimi niko na muda wangu. Njoo akamwambia, hakumuita mama lakini akamwambia mwanamke, amuoneshe ya kwamba ni mwanamke tu. Nina nini nawe? Saa yangu haiyawadia bado. Jina la Bwana libarikiwe. Usisahau neno langu la leo linasema saa ya Bwana. Mariamu kwa hiyo akili yake alifikiria tu mimi ni mama, nitatoka nitaenda kumwambia. Na akatoka akaenda kumwambia. Lakini kwenye akili yake ilikuwa na kwenye akili ya Yesu ilikuwa kulikuwa tofauti. Ndio maana Yesu alipenda kumuonesha ya kwamba mimi nilikuwa na misio yangu hapa. Ijapokuwa nilizalika katika tumbo lako, ningizalika hata mtumbo wa Elizabeth, ningizalika hata mtumbo wa mwingine mtu, lakini kwa maana neema ilikuangukia, ndio maana ulinizaa. Na sasa kwa maana ulinizaa, usitake kunikamata jinsi unavyotaka. Ndio maana na Wakristo wa leo tunakuwa na matatizo sana. Tunakuwa na matatizo ndani ya maisha yetu sana. Mkristo akiamini tu na kusema wakati niko katika dhambi, walikuwa wananiambia ya kwamba nitaangamia, nikiendelea na dhambi nitaangamia, nitakufa vibaya, lakini nikimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi nitaokoka. Na mtu akiokoka anatoka katika matatizo yote. Sasa unaokoka. Sasa wakati unaokoka, unaamini ya kwamba nikiokoka tu nitakuwa naikala kukiti, nilishaokoka matatizo, sitakufaka tena na njala, sitagonjwaka tena, mie matatizo naisha, nilishakuwa mikono ya Yesu. Nani alikuambia vile? Matatizo itakuwa tu. Ujue ya kwamba unaweza kuokoka na kuamini, lakini Mungu iko na muda wake ndani ya maisha yako. Kwanza ili ubarikiwe mbele ya Mungu inakuwa ni reciproque. Biblia inasema hivi, na wapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii watanipata. Ijapokuwa unaweza kuokoka, lakini kama hautembei sawasawa na mapenzi ya Mungu, haumtumikie Mungu, hautimizi amri zake zote, hawezi kukubariki hata upande ushuke. Amena. Ndiyo maana Yesu akamwambia yule mama, saa yangu haiyawadia. Ndiyo maana Wakristo wa leo tunapaswa kujua ya kwamba Mungu anakuwa na muda wake. Ijapokuwa tuko Wakristo tunaamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, ndiyo, lakini tujue ya kwamba tunaweza kumuomba usubuhi na mchana, unalia, unakesha, lakini hawezi kumkomandea Mungu afanye kile ambacho wewe unataka. Unamuomba na kusikia kweli. Ijapokuwa alisema kesheni na kuomba, ndiyo, lakini anakuwaka na muda wake. Na muda wake unakuwaka mzuri kila siku. Wewe unaweza kutaka akubariki saizi, lakini yeye anajua ya kwamba nikimubariki saizi, baraka hizi baraka zitamletea matatizo. Mimi ninasubiria hapo. Siku zake zinakuwa tu nzuri. Ndio maana nitaleta mfano wa nani? Watoto wa Israeli. Watoto wa Israeli wakati Mungu anawatoa Kanani, anawatoa Misri kwa kuwaleta Kanani, walipitia katika matatizo sana humo jangwani, na walikumbana na maadui wengi, na wale maadui wote walikuwa wakisimamiwa na wafalme. Sasa kwa kusimamiwa na wafalme, watoto wa Israeli wakakuwa naona hapana, hapa benzetu tuko napigana nabo, biko na watu wanawasimamia wafalme, sisi ni sie peke tu na watu ya kutusimamia banabii, sie tunachoka na sie tunataka mpaka mfalme. Wakati walipofika huko Kanani, walianza kumsumbua Mungu mpaka wapatie tu mfalme, mpaka wapatie tu mfalme. Kumbi Mungu alijua ya kwamba hii ni taifa ambalo nimejipatia na nitaenda kuwainstalle, nitaenda kuwatia kwa Kanani, na wanastahili tu kuwa na mfalme. Unajua wakati Mungu anakuumba, Biblia inasema anakujua tangu ngali tumboni mwa mama yako. Anajua kisi utakomala na kisi utakufa. Anajua ni mahali fulani anapasha kukuweka na mahitaji yako yote anapasha kukupatia. Lakini iko na kuandalia polepole. Hapana kuanza kumoblige, hapana kuanza kumshurutisha akufanyizie kisi unataka. Basi watoto wa Israeli walianza kumsumbua sana Mungu. Mungu atupatie na sisi mfalme.
Wanatoka wanaenda kwa nani? Wanamwendea Samuel. Samuel mwambie tu Mungu atupatie mfalme. Mungu alikuwa alishaandaa mfalme ambaye ni nani? Ni Daudi. Lakini Daudi alikuwa angaliki mtoto, na Daudi muda ulikuwa bado haujaenea. Lakini kwa maana alibauzi sana, alimuuzi sana, akasema okay, kumbe msubiri niwapatie mfalme. Unajua wakati uko na mderange sana Mungu, wakati uko na msumbua sana Mungu, akupatie kazi, akupatie afya, akuponye magonjwa, akubariki kile ambacho unataka. Ukimkaza sana atasema okay, mimi siwezi kutaka unikaze, unisumbue, uanze kulia. Kamata sasa. Atakupatia kile kenye hakutarajia. Kumbi huko alikuwa anatarajia kupatia kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawapatia mfalme Sauli. Mfalme Sauli alikuwa mgaidi sana. Hakukuwa mfalme mzuri, kwa maana Mungu aliwapatia haikukuwa kwa mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ilikuwa ni Daudi, lakini kwa maana walimsumbua akatoa nani? Akatoa Sauli. Ndio maana wa Kristo, jioni ya leo neno letu linatuambia ya kwamba muda wa Bwana, kama tunataka Mungu atubariki, kwa kweli tumeokoka na tumemwamini, lakini tuwe wavumilivu, tuwe watu wa kumsubiria, tuombe, lakini tuwe watu wa kumsubiria. Mungu akileta, analetaka vitu vya mzuri sana. Ukisoma tu Biblia uangalie watu wote ambao walikuwa wanachunga, wanamuomba Mungu kwa uvumilivu, walikuwa wanapata vitu vizuri sana. Lakini watu wote ambao walikuwa na maprese, watu ambao walikuwa haraka haraka, walikuwa wanapata vitu vibaya na nyuma wanajuta. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tutaona mambo mbili ili tuwe watu wa kuchunga muda wa Bwana. Inatubidi tuwe na mambo mengi, lakini tutaona mambo kwanza mbili. Mtu ambaye anapaswa kuwa na chunga muda wa Bwana, ili uchunge muda wa Bwana, kitu cha kwanza unapaswa kuwa na imani ndani ya maisha yako. Tukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari wake wa 6. Waebrania sura yake ya 11 na mstari wake wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu watafutao. Amena. Ili kusubiria muda wa Bwana, hapana kuwa haraka haraka. Kitu cha kwanza kuwa na imani. Biblia inasema ya kwamba bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kuna watu wengi ambao wanasema mimi ni Mkristo kabisa, mimi na Mkristo nimekwisha kuokoka, na mimi namtumainiaka kabisa Mungu anaweza kunipatia kila kitu ambacho mimi ninataka. Lakini yule mtu ambaye yuko nasema hivyo, ukiangalia matendo yake ambayo yuko nayo ni bongo ile yote yuko nasema. Na ndiyo maana baraka zetu Mungu yuko nazikawisha sana. Huko naona kwa mfano mtu anatafuta kazi, anasema mimi niko naenda kila siku kanisani, ninaenda ninamwomba Mungu anipatie kazi na nina imani ya kwamba Mungu atanipatia kazi, lakini usiku anaenda kwa waganga. Pale utasema una imani au una imani? Hauna imani, kwa maana Mungu achangamanaki. Ukisema unamuamini Mungu, amini kwanza ya kwamba yule Mungu ambaye unamuamini yuko. Tunakuwa tunasema tu kwa midomo yetu, ninaamini tu, ninaamini tu, lakini unakuwa sema lakini Mungu kabisa nakuwaka. Anasikiaga lakini maombi yangu si naombaka. Lakini ukishatia tu lakini, Biblia inasema mashaka ni adui wa imani. Mtu yeyote ambaye yuko anatafuta kufanya kazi ya Mungu, ukishakuwa tu na mashaka, basi Mungu hawezi kuangalia. Inapaswa kuwa na imani. Na wakati uko na ile imani, unapaswa amini ya kwamba huyu Mungu ambaye namuamini kwanza iko mbinguni, anakaa katika kiti cha enzi, alitenda, anatenda, anaendelea kutenda. Na uamini ya kwamba anapatiaka kila mtu ambaye anamtumainia, anampatiaka thawabu, maana yake anamkuaka anamjibia mahitaji yake. Wakati uko unafanya kile kitu, utaona Mungu tu atakutendea kwa wakati wake. Tukiangalia habari za Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 12 mstari wa kwanza hadi 4, Ibrahimu aliitwa baba wa imani. Hii imani ilikuwa je? Haikukuwa tu imani ya kusema sema tu kwa kinywa. Imani yake ilikuwa je? Ukiangalia katika vitabu vya historia, Ibrahimu alikuwa anakaa kwa jamaa ambayo ilikuwa inaabudu miungu. Usizania aseme Mungu anaendaka na itaita tu mtu ovyo ovyo, anaenda anachagua tu mtu ovyo ovyo. Hapana.
Mungu anaangalia kile kenye kiko ndani. Anaangalia mawazo, anaangalia akili, anaangalia na nia. Haangalia nje. Ibrahimu alikuwa anaikala katika jamaa, baba yake alikuwa anaabudu miungu. Na watu wengi kwa wakati ule walikuwa wanaabudu miungu. Na ile miungu ilikuwa miungu gani? Inaweza kuwa ilikuwa miti, ilikuwa majiwe, ilikuwa vitu vingine. Sasa kuna wakati Ibrahimu alikaa na kusema hapana, hivi vitu ambavyo tunakuwa tunajiuzi kila siku kuviabudu ni vitu ambavyo havitikisikaki, havisemaki, havikwaki, vinafanya kila kitu. Sasa lakini hivi vitu vilitokaka kwanza wapi? Unaona, anakuwa naikala kwanza, anakuwa anawaza mengi, iko nawaza juu ya Mungu. Anasema hata hivi vitu vinaweza kuwa kuna mtu ama kuna Mungu ambaye aliviumbaka. Sasa leo hivi vitu vyote mimi nabomoa. Akaanza kukamata, akaanza kuvunja ile miungu yote ambao baba zake walikuwa wakiabudu. Na wakati alikuwa akivunja, watu walikuja kumwambia Ibrahimu, utakufa. Unavunja hivi utakufa. Na walienda kumwambia baba yake, akasema mimi kama ndakufa leo nikufe kwanza. Wakati alikaa, Mungu akaangalia kile kenye kiko ndani mwake, akasema hapana, hivi huyu anajua ya kwamba kuna Mungu ambaye aliumba hivi vitu, sasa mimi nataka kumuita. Njoo wakati Mungu alimuita akasema, Ibrahimu, achana na ndugu zako, achana na nyumba yenu, achana na vitu vyote, uende mahali ambapo nitakwambia, nitakubariki. Kwa maana Mungu aliona Ibrahimu hawezi kunitumikia akiwa katika hii nyumba. Amen, amen. Ibrahimu na akaamini, akatoka akaenda. Tunapaswa kuwa watu wa imani ili Mungu atimize yale ambayo tunahitaji. Tuwe watu wa imani. Wakati tunamtumainia Mungu, usimtumainie Mungu na mashaka. Oh, hivi niko nachuruza, acha na mimi nichuruze, nianze kufanya nini? Kulisha jamaa yangu. Unaenda kuchuruza. Kule kwenye uko nachuruza, kuliko utie imani ya kwamba hivi vitu vyangu vitanisaidia, vitaendelea, unakuwa unatia mashaka. Lakini hivi navyo kweli vitaendeka kweli? Hata mimi naona sasa vile havitaendeka. Niko tunajichosha tu bure. Wakati tu unakuwa na mashaka mkazi ya Mungu, Mungu hawezi akakujibu. Unaponda muda wako bure. Amen, amen. Tunaona jambo la pili. Jambo la pili ni kuwa na amani moyoni mwako. Kama unapenda Mungu atimize saa yake, wakati wake ambao alisema atakubariki, aitimize sasa kwako. Jambo la pili ni kuwa na amani ndani ya moyo. Unajua sisi watu wanadamu, kuna vitu vinakuwa vinatusumbua sana. Kuna vitu vinakuwa vinatusumbua ndani ya mioyo yetu. Kukosa amani. Uko na susi, unakosa amani sana ndani ya maisha yako. Uko unafanya kitu, unaenda kuomba Mungu, lakini uko na manunguniko, uko na kilio, uko na nini. Unajua Biblia inasema miili yetu ni hekalu la Mungu. Na mahali ambapo Mungu anakuwaka nakaa, anapendaka fasi kwenye kuko shwari. Hapendaki fasi ya vikwazo, hapendaki fasi ya maumivu, hapendaki fasi tu ya uchafu, anapenda fasi kwenye kuko usafi. Na wakati utakuwa uko namuomba, ukishakuwa mtu wa maumivu, uko mtu mwenye hauna amani, ujue kwamba Mungu hawezi kukaa hapo. Lakini wakati unajipa raha, unasema mapenzi ya Bwana yafanyike, unaanza kucheka, unafurahi na kuambia Mungu atakutendea. Tunasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 18, sura yake ya kwanza mpaka 18. Samueli wa kwanza sura yake ya kwanza. Nitasoma kwa urefu kadogo. Kwa jina la Yesu. Kuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana mwana wa Eliu, mwana wa Tou, mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Fineasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana, hata Kumsikitisha kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mmewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndipo yule alipomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elkana mmewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka. Walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu moyo rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mme, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake. Tunaruka hapa 18. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele ya Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Amena. Hizi ni habari naye za Hana. Tulisema inafaa kuwa na amani wakati uko na hitaji na unataka Mungu akujibu, inapasha kuwa na amani, hapana kushinda unasumbua akili yako bure. Wewe ni mwanadamu tu na Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Hautamkomande, hautamkaza jinsi unataka, hapana. Amen, amena. Huyu mama alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu. Lakini mimi nampenda Mungu sana kwa maana Mungu ni mzuri tu. Na Mungu anakuwa na masababu yake juu ya maisha ya mwanadamu. Biblia inasema huyu baba alikuwa na wanawake wawili, huyu Ana na mwenzake. Lakini akafunga tumbo ya bi mkubwa akampatia bi mdogo watoto. Sasa huyu bi mdogo akaanza kumderange bi mkubwa. Unajua shetani hauwezi kumuona kwa macho na mapembe yake iko nakuya, anasema mimi nakia kukujaribu. Kama alimkujiaka Yesu tu kupitia nyoka, si anaanza kutupitia kubarafiki, kubandugu, kubanani, ndio anapitiaka. Amen, amen. Na wewe kama ni Mkristo unapaswa kutambua huyu ni shetani. Kama vile Yesu alivyoona Petro anataka kumletea manyanga, yuko anasema habari zake, anakuwa na mkokoto. Anaanza kumwambia hapana, wewe utaenda kule. Alimwambia koma shetani. Hakumwambia koma Petro, aliona shetani ndani ya Petro. Amena. Biblia inasema ya kwamba huyu Ana, ijapokuwa kweli wanasemaka, lakini roho ni razi, mwili ni dhaifu. Mwili unaumaka kabisa, una machungu, unaumiaka. Ukinikwaza kabisa nitakwazika. Lakini wewe kama Mkristo unapasha kusema, ijapokuwa anasema najua kama shetani huyu anataka kunivunja moyo. Huyu mama wakati mwenzake anakuwa anamtukana na kumchokoza, neno la Mungu linasema nini? Alikuwa na huzuni mpaka chakula kuwa nakula. Alikuwa na uchungu ya ajabu. Sasa kitu ambacho mimi napendaka Mungu ni nini? Ile hasira zake, ile kutokula chakula yake, ile mauchungu na kulia kila siku haikumupatia mtoto. Amen, amen. Mungu alikuwa katika kiti cha enzi iko na ikala anamwangalia Ana. Ijapokuwa alikuwa anaenda kila siku kutoa sadaka, lakini Mungu alikuwa anamsikia, alikuwa anamuomba, anamtoa sadaka, anamuomba kila siku ndani ya hekalu, lakini Mungu alikuwa anamwangalia. Unajua sababu gani? Ndio maana neno la Mungu nasema wakati unasoma Biblia, huwa unasoma na makini na unatafakari na unaelewa vizuri. Kama Mungu alifikia asijibu hapa, aliona huyu mama hana amani. Na siwezi kumbariki juu asiseme juu nilikuwa nalia sana, nilikuwa na huzuni sana, njoo Mungu aliona akanibariki. Mungu atakaki vile. Mungu alikuwa anapenda angalie kwanza akili yake, aaminie ya kwamba huyu Mungu yuko. Na mtu ambaye anakuwa na imani ya Mungu ni mtu mwenye anakuwa kama mafu mafu. Ile yenye mwimbaji alimbaka raha jipe mwenyewe. Baseme basiposema, basi jina la Bwana libarikiwe. Kama vile Biblia inasema ya kwamba furahini katika Bwana siku zote na tushukuru kwa kila jambo. Basi Mungu mwenyewe anaona. Biblia inasema huyu mama aliendelea na kulia. Huyu mama aliendelea kuwa na uchungu. Kila mwaka wakienda kutoa zabihu, huyu mama alikuwa analia tu kila siku.
Mpaka mume wake kwa anamwambia, "Bwana, sasa hapa batoto banataka kunishinda mie, si ukule chakula." Huyu mama anakataa. Lakini kuna wakati sasa, sijui kama aliweza kuelewa, sijui kama ni Mungu tu alipenda mara kumkumbuke. Hiyo siku Biblia inasema akakula sasa chakula. Maana yake huzuni kwanza akaitia chini. Akasema, ah Bwana, mimi nakuwa mafu mafu, basi mapenzi ya Mungu ifanyike. Unajua Biblia inasema wakati akili zetu zinafika mwisho, njoo wakati sasa yeye anaanza kutenda. Amen. Akaona huyu sasa anafika mwisho. Hivi anafika mwisho, chunga sasa nianze. Ule wakatoka wakaenda, wakatoa zabihu. Wakati walitoka zabihu, akaingia, akaanza tena kumuomba Mungu na huzuni, na huzuni. Shetani akasema, ah, wewe ulikula chakula, masiku yote ulikuwa unakula chakula, mimi ndaingilia sasa kuhani wako. Atakuvunja moyo hapa na utarudia tena uko nalia. Akamuingilia kuhani Eli. Eli alimtoea maneno ambayo na mimi saa hii mchungaji akinitoa ile maneno nitatoka mkanisa na mimi naenda. Kwa kizazi kia leo mchungaji tu akutukane, akwambia hivi, wewe ile bulevi wako unakuwaka nabo, siuache kwanza. Tangu ulianza wewe mzinifu uko unakia wewe mkanisa, utasema ah, maana yake unaniona mie njoo mzinifu, mie njoo mlevi, na hii kanisa yako mimi naachi. Lakini kwa maana najua ya kwamba Mungu alimsikilia sasa huruma, akajishusha, akajibu majibu ya upole, akajibu majibu ya amani, akasema mtumishi wako, mjakazi wako, niko na mimina moyo wangu mbele za Bwana. Haiko ulevi ama nini, nina mimina moyo wangu mbele za Bwana. Alijishusha sasa. Maana kama alikuwa mkali, makali lisha. Alifika mwisho, akili maro ilifika mwisho. Kama alikuwa kwa kulia, alipanguza machozi akasema mimi namjibia kwa mzuri. Akamjibu mzuri. Na wakati alimjibu mzuri, mtumishi wa Mungu akatambua kenye kiko ndani mwake, akamjibia, na Mungu akubariki, kilio chako Mungu akisikie. Amen, amen. Biblia inasema nini? Ana akarudi nyumbani, akakula chakula. Mbele walituambia hakuwa anakula chakula, yeye alikuwa analia kila siku. Lakini wakati alikula chakula akajisikia amani. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamkumbuka, wakati wa Mungu ukaenea kwake na akachukua mimba kadhaa. Maana nataka kusema hivi, Mungu anakuwa anajua na ana muda ambao anaweza kutubariki. Lakini kitu ambacho anakuwa anataka, atakaki mtu akujiderange sana. Juu yeye ndio anajua kama maisha yetu, anajua mwanzo wetu, anajua mwisho wetu. Kama kukupatia anapatia mtu mwingine, anajua sababu. Na wakati atakupatia utafurahia maisha kupita hata wale walikutaniwa. Amen, amen. Nasemaka habari nikikaa chini nakumbuka habari za Rachel. Rachel na mwenzake Lea. Rachel njo alikuwa mwanamke halali wa Yakobo. Huyu Lea alimuibia dua yake, alimuibia, hakukuwa hata yeye. Lakini Rachel atafanya je? Alikala akasubiri miaka 14. Lakini kwa maana Mungu ni wa ajabu, miaka 14 ilipotimia akaolewa na ule mwanaume. Uangalie sasa pale, anza kufikiria, Mungu ni wa ajabu tu. Mungu akakamata tena tumbo la Rachel akafunga tena. Maanake Rachel alisikia maumivu machungu kama ni mara pili. Balisha mnyang'anya kwa Bwana, anasikia machungu moyo. Anaingia tena tena anafanya kama miaka 20 tena anamfunga tumbo. Kumbi Mungu alikuwa anatafuta afanye kitu kia ajabu. Mwenzake alizaa watoto na kadhaa na kadhaa, lakini mtoto wa Rachel ambaye ni nani? Ni Yusufu. Ijapokuwa alikuwa mdogo, njoo mwalikia kukomboa watoto wa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anaweza kukuima saa hii, anakupatia kesho, lakini atakupatia kitu cha kukuheshimisha. Kama ni kazi, atakupatia kazi nzuri ambayo itakuwa na majuto. Kama ni mtoto, atakupatia mtoto ambaye ataweza kuwa hata president, anakuwa hata mtu wa ajabu. Kama ni kitu, Mungu anakuwa tu ni mtu mzuri, ijapokuwa mwili unauma, lakini roho ni razi. Ndio maana tunapaswa kujua ya kwamba ili Mungu atimize wakati wake, tukue na amani. Wakati unahitaji yako, uko naenda mbele za Bwana kumuomba, hapana kujisumbua, hapana kuanza kulialia, hapana kuwa na manunguniko. Uende kwa Mungu useme, Mungu wewe ni baba yangu, uliniumba na ulijua ya kwamba nitapitia mambo gani. Unajua kama hitaji yangu ni hii. Wewe ni baba yangu, sina muda wa kushinda niko nalialia juu niko na dua. Ukikuwa unamwambia vile, Mungu atatimiza. Amen, amen. Na ukisoma katika kitabu cha Wafilipi, tunamalizia sura yake ya 4 na mstari wake wa 7. Wafilipi, mama pastor nisomee kwa Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 mpaka 7.
Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini.
Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Amen, amen. Biblia inasema furahini katika Bwana. Mtu ambaye yuko mbele za Bwana, mtu ambaye yuko na mahitaji, ni mtu ambaye anapaswa kuwa na furaha. Mkristo ni mtu mwenye kupondeka. Usikuwe sawa na wapagani. Ujifanye kuwa wewe ni mtoto wa Mungu na Mungu anakujua. Jinsi uko pale Mungu anakujua, na maisha yote uko unapitia Mungu anayajua. Kuwa na furaha, kuwa mpole, nyenyekea mbele za Bwana. Usisumbuke na mambo ya dunia, kwa maana Mungu ndiye anajua mwanzo na anajua mwisho. Kama unahitaji mume, Mungu anajua wakati wako ambao atakupatia mume, tena mume mzuri ambao utafurahia maisha. Amen, amen. Na amani ya Bwana itawale ndani ya maisha yetu. Mtu ambaye yuko na Mungu ni mtu ambaye anakuwa na amani, hauna mashaka. Mtu mwenye yuko na shetani kwenda ku Freemason, njoo mtu mwenye anakuwa iko hivi, jua nini? Eko naisha, anaishi par condition, ma condition. Nikifanya miguu hivi, sama baniambia nisifanye hivi ndakufa. Nikifanya hivi ndakufa. Lakini wakati uko mbele za Bwana, ijapokuwa tunapitia changamoto mingi, ijapokuwa tunapitia matatizo katika dunia, lakini tushukuru na tufurahi katika Bwana, kwa maana tuliye naye ni Mungu mkubwa kupita kila kitu duniani. Na Mungu awabariki. Amena.